Tunaye MC Pilipili aka Washa Washa, mchekeshaji ambaye sasa hivi anaonekana anakula bata mjini baada ya kula mafanikio kwenye kazi anayoifanya. Ni kweli unakula bata baada ya mafanikio makubwa?
Ah, no, mi namshukuru Mungu. Nafikiri sana sana mostly kwa furaha ambazo napata ni kwa sababu ya ndoa. Unajua sasa hivi nimekuwa kwenye mahusiano na niko vizuri kwenye mahusiano na nafurahia mahusiano.
Ah. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu ya mahusiano.
Yeah, mimi mahusiano yani yamenifaa kwanza, amenibadilisha. Umeona eh, nimekuwa mtu mwingine, lakini mostly kwenye ufanyaji hata kazi zangu umeongezeka zaidi kwa sababu unajua mke ni msaidizi, ni mtu ambaye anaweza kukusaidia mawazo, akakwambia hichi unaweza kukiweka vipi, unaweza kuweka vipi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana napoona Valentine as Valentine, yani kwangu mimi ina maana kubwa kwa sababu hii ndio Valentine yangu ya kwanza nikiwa nipo kwenye ndoa. Kwa hiyo tofauti na kipindi kile ambacho naweza kafikiria hivi na hivi, lakini of course ni Valentine ya pili ya mimi kuwa na mke wangu, lakini ni Valentine yangu ya kwanza akiwa mke wangu kabisa.
Ah. Ah.
Na kwa hiyo nafikiria si nifanye surprise gani, si surprise, si nifanye no, lakini popote unapokwenda Valentine ipo, na sisi kwa sababu tuko kwenye ndoa lazima tufanye naye.
Lakini sio unaenda Nzega kule ama? Ah.
Kwa hiyo kule Nzega naenda kwa sababu ya kikazi na lazima nitue pale checkpoint, kwa sababu unajua nilifanya show ya comedy.
Ya hiki kazi. Ah.
Unajua show za comedy zilikuwa, lakini show ya comedy ya Valentine ya kwanza kwenye nchi yetu mimi ndo nilianza mwaka jana nilipofanya Pakebis na kuaminisha watu kwamba Valentine kama ambavyo nilianza siku ya Christmas ni siku ya comedy lakini pia siku ya Valentine ni siku ambayo watu wanapendana wakae, waenjoy, wacheke na nini, na nafurahi napoona kwamba watu wengine wanaunga mkono na wanachukua na wenyewe wanafanya on Valentine. Nashukuru, naona ni kitu kizuri kwa sababu muda wote nimejitolea au nimekuwa na nafasi nzuri ya kuanzia kitu, watu wengine wachukue wafanye, ambacho kitu kizuri. Sasa naanza pia sasa kwenda mikoani tena kuwapelekea fulana. Ndio maana nimeona kwamba mwaka huu katika Valentine niende Nzega, sababu Nzega ni of course ni wilaya kubwa na ukiangalia wabunge tu wa pale wote ni mawaziri, si unanielewa?
Vigogo.
Vigogo, Mheshimiwa Bashe, Hussein Bashe, Kigwangala vijijini, Bashe mjini pale, afu wote ni vigogo wote, yani wapo kwenye nani ya mawaziri, si unanielewa?
Kigwangala. Mjini.
Yani watu wakubwa. Kwa hiyo inaonyesha sasa Nzega kuna watu wa aina gani, maana wale ni wawakilishi wao tu kwa sababu ya IQ zao na uwezo wao na nini.
Wako vizuri yani.
Mheshimiwa Rais mwenyewe ameona kwamba hawa wanaweza wakawa mawaziri. Sasa hao wananchi wa kawaida, sio kwa ndio maana nimeona ya kwamba tunapofikiria ya kwamba Mwanza, sijui Arusha, lakini kuna sehemu nyingine ambazo ziko vizuri na ni kubwa kama Nzega. Na katika Valentine ya mwaka huu Nzega wataithibitishia Tanzania ya kwamba wao ni kitu kikubwa.
Okay.
Yes.
Okay. Okay. Show ndio inatarajiwa na bila shaka mwishoni tutazungumzia issue ya ticket na kile kinachopatikana.
Yes.
By the way, Pilipili umekuwa ukiexpose sana masuala ya mahusiano yako wazi, na tafsiri watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba ukiexpose sana utaibiwa. Uogopi kuibiwa mzee?
Hapana, mbona kuna watu wanaibiwa ambao hawapo Instagram? Kuna watu wanaibiwa hawapo Instagram kabisa. Kuna watu 90%, hata miaka mingine iliyopita mtu anayefumaniwa Insta hayupo. Kwa hiyo sio kwamba kama utananilie una expose, kwa hiyo ndoa inaweza ikaribika. Na pia sisi sio tuna expose, isipokuwa watu wanatutafuta sana. Sio, unaelewa, watu wanatutafuta sana. Lakini sisi tuna uhuru tu wa kuweza kupostiana picha zetu. Labda yeye anaweza kanipost picha, mimi naweza nikamposti mara moja mara mbili. Yeah, ambayo zile ni picha, sio mahusiano. Mwana mahusiano ya mimi na mke wangu Philomena ni vitu vingine tofauti. Lakini watu wengi especially wanapenda kuwachagulia aina ya maisha mastaa au watu ambao wanajulikana, au fanyeni hivi, muwe hivi, kuweni hivi, sio, unaelewa ya. Kwa hiyo mtu anaweza kana anataka bwana, kwa hivi hebu fanye hichi, hebu fanye kile. Kwa hiyo mimi niko poa na mke wangu anajua kwamba nampenda na namuonyesha na Instagram ni sehemu ndogo sana. Kwa hiyo mke wangu kama watu wakaweza kumuoja naweza kasema yani Instagram ni kitu kidogo sana ambacho cha yeye kupicture mimi nampenda yeye kiasi gani. Lakini amekubali kwamba mimi ni maarufu na mimi nimeichukua ile hali. Na hivyo ambavyo watu wanakuja wanatafuta na Wanajua kuhusu sisi na kuhusiana na mahusiano. Nimechukulia kwamba ni kitu ambacho unaweza ukaenda nacho na ukakijua, lakini pia niwe mfano tu mzuri kwa vijana ya kwamba unaweza bwana ukaoa na ukaendelea vizuri na sanaa yako na ukawa poa.
Okay.
Yeah.
Changamoto upati watu kumapproach unavyomsifia ni mrembo, wanamtongoza.
Watu watamuapproach sio kwa sababu ya mimi ninavyomsifia, lakini watu wanamuapproach kwa yeye jinsi alivyo. Sababu mke wangu ni chombo honestly, na yeah, ni msichana mzuri, she's very beautiful, na sio kwamba eti watu wataona kwa sababu na nani vile ndo tutamfuata. Iwe ilikuwa zamani kama nilivyosema, kuna mwigizaji mmoja ambaye alimfuata inbox na nini, na mimi watu wengi muda mwingi nina access ya simu yake, yani muda mwingi, yani karibu muda wote.
Kwa kuna mwigizaji alimfuata DM.
So naweza nikaona ya yes, kuna mtu wa Bongo Movie ambaye alimfuata DM na akana nimeshamuoa tayari na ana mke wangu ambaye na mimi nimeshaolewa, anajifanya anashangaa wakati ile ilikuwa harusi ya taifa.
Watu mshamuoa tayari?
Yeye anashangaa. Sasa nilitaka nimtaje kabisa kwa sababu ni mshikaji fulani, usinielewa. Nilitaka nimtaje lakini nikasema basi ndio, unajua sasa hivi wasanii saa nyingine unaweza kama kina Meja Kunta. Yaani anafanya kama amekufa kwanza mnashtuka, afu anatoa wimbo. Kwa hiyo nikaona mtu anaweza akawa anafanya vile, ukitoka ukamuongelea labda kwenye mitandao akapata jina, baadaye akatoa.
Tena ni kiki.
Kwa hiyo nikaidharau nikaitoa. Kwa sasa hivi hamna mtu ambaye anaweza kumsumbua kihivyo. Mostly watu wote wanajua bwana huyu ni mke wangu wa ndoa na niko naye fresh na mimi niko naye poa, yeah.
By the way, ulimpigia huyo msanii kwamba bana, mbona ni mke wangu, una maana?
Huyo unafanya no, yeye ni mwache, ni mblock tu nikaachana naye.
Okay. Na mmewahi kukutana na huyo mwamba?
Block nikaachana naye. Niliona nikimpigia no, afu ni mchizi tu, ni mshikaji, nilishakuona naye.
Unaongea naye kabisa?
No, baada ya pale sio nilimchunia, lakini unajua kuna baadhi ya watu ambao unamuona huyu mchizi huyu sio. Unanielewa, ya mtu ambaye yeye anakujua, anajua, ameona na nini, unanielewa, afu anakuja anaongea hivyo, anafanya nini.
Anaingia mpaka sehemu.
Kwa unajua huyu, kwa sababu unajua kwenye maisha unapoingia katika mwaka mwingine, tunasema unawaremove watu ambao ni toxic people. Kuna baadhi ya watu ambao unaweza ukajua ni washikaji lakini sio washikaji. Na ndio maana katika maisha tunasema ya kwamba adui yako ni mtu ambaye wewe unamfahamu vizuri. Mtu anayekusupport wewe ambaye anakufurahia wewe, unaweza hata wewe humjui, hata hana namba yako ya simu. Sio, unanielewa? Kama mimi asilimia kubwa ya watu wanaonikubali najua wapo Nzega, lakini na watu wachache ambao nachat nao kutoka Nzega, sio, unanielewa? Lakini mara nyingi maadui zako ni watu ambao uko nao karibu, unawajua, na unawaona, na ndio watu ambao wana wivu na mafanikio yako na vitu kama hivyo. So nilipoingia mwaka huu kuna baadhi ya watu wengi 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 ambao nilishoot na kuona hiyo si hawa niachane nao. Sio, unaelewa, niachane nao. Na huyo jamaa ni mmoja wapo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unasema you can love him from afar. Sio, unanielewa? Yeah, uko naye nini lakini unakuwa ushamjua huyu rangi yake ni hii. Yeah.
Okay. Stories zilizokuwepo pia mtaani, Pilipili pia ni mtu wa toto, ingawa umeoa, bado unapita pita unasifia mademu wakali na nini.
No, hizo sana nasema. No, mimi mara nyingi niko na mke wangu.
Zipo hivyo.
Mimi ana asilimia kubwa. Hata hapa kabla hatujaja kuonana mke wangu ameenda hapo. Ndio maana nakwambia ameenda saluni. Yeah, maana saluni kaja.
Kwa sasa hivi wewe macho umefunga.
No, no, no. No, msichana kama yule unatokaje? Unaanzia wapi? Yaani umwangalie mke wangu kuanzia juu mpaka chini. Sababu gani utoke nje uone nini? No, no, mke wangu ana kila kitu.
Kabisa. Nini kinakuumiza kichwa kwenye maisha yako ya family na nini? Ukisema kila ukiangalia sasa una kila kitu, una pesa, at least una gari, una nyumba, labda unajenga sasa hivi, una mke, nini kinakuumiza kichwa?
No, sasa hivi ni kumpendeza Mungu tu. Nisema kumpendeza Mungu na wanadamu. Na ndio maana hata watu wengi waliona na mpango kwanza Pilipili Sunday Service kama ambavyo anafanya yes, Masanja anafanya, lakini pia ukimwangalia Kanye West anafanya.
Masanja.
Kanye West bado yuko very very star, lakini ameamua kutoka na kumwambia Mungu. Na mimi kabla watu wengi hawajui, lakini kabla hata sijaja huku na kwa MC nilikuwa mchungaji msaidizi wa kanisa moja huko Dodoma, na nilikuwa kiongozi ongozi kupita kwenye UKWATA na sehemu nyingine tofauti tofauti, na ni mtu ambaye na hiyo ni kujua Mungu anataka kitu gani niseme. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambapo nimeshaoa, ndio maana natulia, naijenga nyumba yangu, nijenge maisha yangu, lakini pia nitengeneze ufalme wa Mungu. Nikipata nafasi ya kukutana na vijana niwaambie kuhusu habari za Mungu.
Basi, yeah.
Kwa hiyo tutarajie kanisa kabisa. Ufungue kanisa, yani Pilipili, sijui.
Yeah, sinasema tunasikiliza mapenzi ya Mungu. Mimi nasikiliza mapenzi ya Mungu.
Lakini unaona kuna kitu kinakuja.
Lakini honestly kwa sasa hivi mimi nasema nitoke pamoja na comedy na nini na nini, tutangaze sifa za Mungu.